Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu na nikualike wewe mtazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Sauti ya Uzima. Ni siku nyingine Mungu ametupa kibali cha kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza machache ambayo yako mezani, na tuko na mgeni hapa. Kama jinsi ambavyo nafahamu, mimi mwenyeji wako ni Mgina Lord, na nitampatia nafasi mgeni wetu atajitambulisha, kisha nitakwambia ni nini ambacho tunakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Labda umwelekeze mtazamaji wetu wewe ni nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Habakuki Wilson Ngwimo, natokea hapa hapa Kigoma, maeneo ya Mji Mwema. Ni mkazi na ni mzaliwa wa hapa Kigoma.
Karibu. Umeona wewe, hii ni mitaa yako ya kujidai.
Hii ni mitaa yangu kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa. Kama jinsi ambavyo umemsikia yeye amesema anaitwa Habakuki Wilson Ngwimo, ni mkazi wa hapa hapa Kigoma. Na kwa baadhi ya watu mnaweza mkawa mnaona hii sura sio ngeni kwenu. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza naye kwa siku ya leo, na ya msingi sana tunakwenda kuzungumzia ni namna gani misukumo ya maisha inaweza ikaathiri ukuaji wa kiroho hasa kwa vijana ambao bado wanaendelea kujitafuta. Kwa hiyo kwa undani zaidi tutaangalia maisha yake binafsi na nini ambacho anafanya, anajishughulisha na nini na nini ambacho anakutana nacho kwenye maisha yake ya kila siku. Na kwa kuanza kabisa nataka atuambie kwamba yeye anajishughulisha na nini ili tuweze kuanzia pale ambako yeye anafanya.
Asante. Ya mimi ni kidogo ni multipurpose. Mimi ni multipurpose.
Yaani unapiga miguu yote.
Napiga miguu yote.
Sawa sawa.
Mimi napiga miguu yote.
Aha.
Kitaaluma mimi ni mtu wa sheria. Nimepita pita kidogo kwenye mambo ya sheria. Lakini kwa sasa mimi ni mshauri wa mambo ya kisheria pale inapobidi. Lakini mimi pia ni meneja wa hoteli moja inaitwa Mwitongo Garden Hotel.
Okay.
Hoteli moja ya kisasa iliyoko hapa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Hongera. Hongera sana.
Ya ni meneja pale la on top of that mimi ni mshereheshaji MC. Nafahamika kwa jina la MC Cookie, the best MC and the heavyweight MC.
Asante sana.
Yeah, hiyo ni jina langu la kusherehesha kazi yangu.
Wow.
Na wewe ukiniita MC wa mkoa haukosei kabisa.
Sawa sawa. Sawa, na kama umemsikia, ukimsikia tu sauti yake unajua kabisa huyu hapa ni MC.
No.
Kuna vile vionjo ambavyo MC wanakuaga navyo. Kwa hiyo ukimsikia tu anavyoongea unajua kabisa huyu ni MC. Na mimi ningependa tuanzie hapa hapa kwenye UMC.
Asante.
Ametaja nafasi nyingi sana kwenye maisha yake. Ametaja habari ya sheria, ametaja habari ya ushauri wa sheria, ametaja vitu vingi sana, lakini pia umeneja. Ya mwisho ametaja UMC. Na mimi ningependa sana kuachilia kazi zingine zote, japo tutakuuliza baadhi ya vitu kwenye kazi zingine, lakini nataka tuguse kwanza sehemu ya UMC. Ni changamoto zipi ambazo wewe unakutana nazo kwenye kazi yako hii ya UMC ambayo ukiachilia yote ambayo umetaja, najua wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni kijana na unaendelea kujitafuta, lakini pia unamtumikia Mungu.
Yeah.
Pamoja na hayo yote na kazi zingine zote, katika kazi yako ya UMC ni changamoto zipi ambazo huwa wewe unakutana nazo na wakati mwingine zinahatarisha Ukristo wako ama ukiroho wako?
Asante. Na kwa upande wangu mimi changamoto ambazo kimsingi nakutana nazo na kwa namna moja ama nyingine siwezi kusema zinahatarisha sana Ukristo wangu kwa sababu ni namna mimi nitakavyopokea, kwa sababu changamoto kubwa ni mapokeo ya watu wanaonitazama ambao wanaonizunguka, kwa sababu walokole walio wengi sijui, lakini nafikiri ni issue tu ya understanding, kwa sababu ninapokuwa nimepewa sherehe ama kusherehesha sherehe ya wale ambao wanahisi sio wa mlengo wa kule niliko mimi,
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
umeona, sio wa mlengo ule wa kule niliko mimi, wengine wanahangaika sana,
Nakupata. Sawa sawa.
wanahangaika sana.
Sana.
Sasa wanahangaika hivyo, mimi hainiathiri kwa sababu naelewa nini nafanya, kwa sababu UMC ni kazi kama kazi zingine.
Sawa sawa.
Ukinitaka nije kusherehesha sherehe yako, tunakaa chini, unapanga bajeti yako kwa maana ya bei yako, na mimi nakupangia bei yangu. Ni biashara kama zilivyo biashara zingine.
Zingine.
Kwa tukikubaliana, ninafanya kazi.
Sawa sawa.
Ukumbuke mimi nina kazi yangu nakuja kufanya specific, yani kazi yangu iko specified, fanya watu wafurahi.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sherehe yangu ipendeze. Hayo ndio majukumu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikipewa hayo, ninakwenda kufanya kazi yangu, nikimaliza kazi yangu, biashara yangu mimi na wewe imefanyaje?
Imeisha.
Imeisha. Mimi naondoka.
Tunaachana wazima.
Na tunaachana wazima kabisa. Sasa watu wengi wanahisi kama wale ambao wako nje kimsingi wanakuwa hawapo na hawajui umefanya, wanahisi umefanya zaidi ya kazi yako.
Sawa.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na ile negative perception kwenye kazi yako.
Sawa sawa.
Sasa linakuwa linaniathiri mimi kiroho kivipi? Kwa sababu ninavyokuwa natofasiriwa mimi, wakati mwingine nafika hatua unajikuta ni kama hawakuamini, ila hawakuamini kwa namna wanavyokuperceive,
Okay, vile ambavyo wamekutazama, wamepokeaje?
vile ambavyo wamekutazama, wamepokeaje? Ni mapokeo tu ya watu kuelekea kazi yangu.
Ni sahihi. Yeah.
Yeah.
Na nadhani ninaanza naelewa nini ambacho wengine pia wanapitia kwenye kazi hii ambayo unafanya wewe.
Sahihi.
Nadhani hiyo inaweza kuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kila mtu ana vile ambavyo anamtazama mtu.
Sahihi.
Kuna mtu anaweza kadhani kwamba labda unafanya hiyo kazi kwa sababu fulani fulani tu, na anaweza kadhani kwamba hujasimama kiroho kwa sababu umechagua kufanya kazi hiyo.
Sahihi. Sahihi.
Labda kuna vitu vingi ambavyo umetaja pale wakati tumeanza. Kwa watu wengi hapa Kigoma sasa wanakufahamu kama MC. Ukiachilia zile kazi zingine ambazo umetaja pale, wengi wanakutambua kama MC, na nadhani kwa sababu ni kazi ambayo unaonekana na watu wengi. Pengine ni kwa nini ulichagua kuwa MC? Ilikuwa kuwaje? Ulianzaje kuwa MC?
Asante sana. Mimi kimsingi sikuchagua. Sikuchagua. Ni sijui nisemeje, ni mtu tu, ni kama Mungu alimtumia mtu mmoja, kile kitu kutoka kwa mtu yule ikawa ndio take off yangu mimi kwenye issue ya MC.
Okay.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2012 nikiwa niko chuo cha uongozi wa mahakama Tanga Lushoto. Tulikuwa tuna mkesha wa maombi. Makamu mkuu wa chuo ambaye kwa sasa hivi ni jaji wa mahakama kuu, ndiye aliyekuwa, yeye ni mwinjilisti, alikuwa anahubiri mikutano ya Injili. Sasa tukiwa na kongamano, tukio la watu wengi kuja la kiroho, yeye ndo alikuwa anachukua nafasi ya kuhubiri, na Mungu alikuwa amempaka mafuta yasiyo ya kawaida kiasi kwamba wanachuo wote wakisikia CASFETA wameandaa tukio fulani la maombi na mhudumu ni mtu fulani, karibia nusu nzima ya chuo, regardless ya dini zetu,
Watu wote mnakusanyika.
watu wote wanakuja bila kujali imani, wanakuja kumsikiliza yule bwana, na Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vya pekee sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa tukakaa kama CASFETA, ngazi ya tawi letu pale chuoni, tumekaa tukapanga maombi, tukafanya michango yetu na kila kitu. Sasa kuelekea siku kadhaa kuelekea tukio, tukaanza kuandaa kamati. Sasa kwa sababu mimi kidogo ni mtu wa maneno maneno sana, mwongeaji mwongeaji sana, mwenyekiti wangu wa CASFETA wakati ule ambaye kwa sasa ni wakili, akasema tumepanga watu wote, atakayetuongozea hii ibada, atakayesimama kama MC wa hii ibada ni nani?
Yeah.
Akaniangalia akasema, wewe bana utashika. Unaona bwana? Akamtumia yule bwana Byarugaba, akatumika. Mimi niwe mwenyekiti, amini nisimamie ratiba ya kama MC.
Kama MC sasa wa shughuli.
Bana, kuanzia hapo mimi nilivyopangwa kusimamia ratiba ya maombi, na mimi sasa nilichokifanya, kwa sababu nimeaminika, nikaenda kutumia yale maneno yangu mengi kusherehesha, ikawa ni zaidi ya ibada ya maombi.
Sawa sawa. Wow.
Kwa sababu nilijua ninakotokea mimi. Always kwenye maombi mnaweza mkaenda na moto fulani, lakini mkifika kwenye maombi immediately, mkianza maombi watu wanapoa, watu wanazima ule moto walioingia nao huukuti.
Wanazima. Yeah. Unapotea.
Sasa mimi tangu nilivyopangwa kusimamia ile ratiba, nikawa naumiza kichwa, nitafanyaje kuhakikisha watu watakaoingia kwenye maombi wasipoe wala wasiboweke mpaka tunamaliza maombi.
Maana tukimaliza maombi niingize nini, nifanye nini watu warudi kuamka.
Sawa sawa. Mm.
Maana watu wasilale.
Mm.
Sasa ile Mungu akanisaidia.
Mm.
Ikawa ni zaidi ya maombi, ikawa ni kama sherehe.
Na unajua mimi nimepata kigugumizi kwa sababu mara nyingi watu ukiuliza kuhusiana na historia zao za UMC wengi wanaanzia kwenye pointi ambayo ilikuwa ni ya juu sana. Lakini kuanzia katika ibada ya maombi
Yeah.
hiyo ilikuwa ni changamoto.
Kabisa, ilikuwa ni hapo.
Yeah.
Kwa hiyo ule mkesha wa siku ile ulikuwa ni mkesha wa pekee sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu neno lilikuja kuingia linakuta watu wapo kwenye kilele cha furaha.
Wow. Wow.
Neno linakuja linasherehesha tu furaha ambayo tayari ipo.
Sawa.
Watu wanaingia kwenye maombi, wanaomba kwa hisia, wakiwa wamejawa na furaha.
Mm. Na sio birthday party hiyo.
Haikuwa birthday party.
Hiyo ni maombi.
Maombi. Nakumbuka tulikuwa tuko tunaelekea kufanya mitihani.
Mm.
Kwa nilikuwa ni maombi ya kuelekea kwenye mitihani.
Sawa sawa.
Unajua kwenye mitihani kuna mambo ya discontinuation, kuna mambo ya supplementary.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa neno lilikuja kututia moyo kwamba wana wa Mungu hakuna kufeli.
Mm. Wow.
Wana wa Mungu hakuna kurudi nyuma.
Wow.
Sasa linakuta watu wako kwenye peak, imani iko juu sana.
Washachemka. Sawa sawa.
Ulikuwa ni mkesha wa pekee sana.
Wow, wow.
Ule mkesha ndio ulikuwa starting point yangu mimi ya UMC mpaka leo.
Mm. Sawa sawa. Na mapokeo ya watu ilikuwaje baada ya kuwa umeingia sasa kwenye hii industry ya kufanya kazi hii ya ushereheshaji, kwa sababu uko chuo na uko mbali na nyumbani na huku umetoka, sisi hatuna habari na wewe kuhusiana na habari za UMC. Sasa umekwisha pokea hiyo kitu, umeivaa kama ya kwako. Mapokeo ya watu yalikuwaje, kwamba hakuna watu ambao wanakuja wakwambia kama labda umejichanganya hapo mzee?
Ni sahihi. Ni sahihi. Nakumbuka wakati tumemaliza maombi, nikiwa bado niko Tanga chuo, ilitokea sherehe bana kwenye kanisa moja ambalo walikuwa ni walezi wetu.
Mm. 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 Mm.
Nakumbuka kuna mchungaji mmoja wa kanisa moja, namkumbuka kwa jina moja, anaitwa Pastor Sheturi.
Mm.
Kijana wake kanisani kwake, moja kijana wake alikuwa naoa.
Mhm.
Alivyokuwa naoa, sherehe imeandaliwa ni kesho Jumamosi na nini na nini. Sasa atakayetushereheshea sherehe ni nani?
Mm.
Umeona?
Sawa sawa.
Ndio sherehe yangu ya kwanza chini ya jua kusherehesha kama MC.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kilichofuata ni kwamba ikabidi mchungaji ampigie mwenyekiti wetu wa Kasfeta.
Mm. Mm.
Bana, mimi na tukio hili, nitafutie kijana mmoja niongozee ibada ya sherehe.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi yule mwenyekiti hakupepesa macho, akamwambia mchungaji, unahangaika nini?
Mm. Mm.
Si yule kijana tuongozea mkesha siku ile, nani?
Huyo huyo.
Habakuki. Mchungaji akasema, okay, nipe namba yake.
Sawa sawa.
Siku ile kilichofuata ilikuwa ni simu moja.
Mm. Mhm.
Mchungaji kwa sababu ni mlezi wangu pia, kwa alipiga simu Habakuki saa 10, ilikuwa asubuhi saa 12, saa 1.
Mm.
Bado nimelala. Unajua Tanga kuna baridi, kwa asubuhi unakuta bado mtu amejificha kwenye mablanketi.
Mm. Mm.
Nikapigiwa simu moja, Habakuki, Bwana asifiwe, amina. Bado umelala? Nikamwambia ndio. Aitoa tu amri. Haya, nasema hivi, ndio pastor. Amka, oga, vaa suti yako nzuri, usiwaze chai.
Mhm. Mm.
Haya, chukua pikipiki, wahi hapa kanisani.
Hapo hujui unaitiwa nini?
Hapo sijui naitwa nini.
Sawa sawa.
Unaona?
Mm.
Nikafanya kama alivyosema, pikipiki iko wapi?
Mm.
Najua labda kuna jambo.
Mm.
Huyo. Nafika kanisani, sikiza, leo kuna harusi, karatasi hii hapa, panga ratiba. Yakaenda zake.
Mm.
Na ndio sherehe yangu ya kwanza, sijawahi kufanya harusi nyingine.
Mm. Ina maana sasa unaachiwa mzigo hapo umebeba.
Nikaachiwa mzigo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa baada ya pale nikaipanga sherehe, nikapanga ratiba yangu ya sherehe, akaja akasahihisha, aliposahihisha akasema haya tuendelee.
Mhm.
Sherehe yangu ya kwanza na harusi yangu ya kwanza, hiyo ikanipa confidence.
Mhm.
Wakati natoka Tanga narudi Kigoma sasa, nakuja kwenye ardhi ya watu ambao hawanifahamu kama mimi ni MC.
Mm. Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo nalazimika nijitetee kwa maneno.
Yeah.
Sina namna ya kuonesha ushahidi.
Yeah, una ushahidi.
Sina ushahidi. Nawaambia bana, mimi naweza nikasherehesha sherehe.
Mm.
Nani kuniamini sasa?
Mm, sio rahisi.
Wanaamini watu wao, wanaamini watu wao, wanaamini watu wao.
Mm. Mm.
Sidhani kama nitakumbuka sherehe ya kwanza, lakini sherehe moja nikaaminika.
Mm. Mhm.
Mpeni udogo anaweza.
Mm.
Ajaribu.
Mm.
Nikamwambia mimi naweza.
Wakanipa sherehe ya kwanza, wakanijaribu, nikafanya, wakanikosoa waliponikosoa, lakini tayari ikawa ndio step, yeah, one step, yeah.
Sawa sawa. Starting point, yeah. Unajua nina tafakari kuhusu kitu kimoja juu ya maisha yetu ya kila siku. Unaweza ukawa umeandikiwa jambo fulani na Mungu, lakini kulifikia lile linahitaji uthubutu.
Kabisa.
Isingekuwa rahisi kama usingekuwa tayari kuthubutu. Wapo watu wengi sana ambao tumekataa baadhi ya fursa fulani na zikatunyima kufikia kile ambacho Mungu ametuandikia.
Sahihi.
Hiyo kitu imenifunza jambo kubwa sana, lakini nataka nijue kitu kimoja. Katika harakati hizi za utafutaji wa maisha, hasa kupitia shughuli zako zote ikiwa za UMC pamoja na masuala ya sheria na umeneja, ni kwa namna gani ambapo umewahi kufika, wanasema umewahi kuvuka mstari kwa sababu ya utafutaji wa maisha? Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunasema kama mimi sitawahi kufanya hiki kwenye maisha, mimi sitawahi kufanya hiki kwenye maisha, lakini wakati unatafuta kuna kipindi ambapo inakufanya uvuke mipaka ile ambayo umewahi kujiwekea. Kwenye maisha yako ya utafutaji, kuna mipaka yote ambayo umewahi kuivuka kwa ajili ya kutafuta?
Asante. Kwenye maisha yangu ya utafutaji, labda kama nitakuwa nimesahau, lakini unajua moja kati ya kitu ambacho tunacho na kinatusaidia na kinakuwa ni msaada kwetu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Hata akiwa mzee.
Kwa uzuri wa bahati, mimi nimezaliwa kwenye familia ya kitumishi, familia ya kikuhani. Nimekuwa najua nini maana ya kumtumikia Mungu. Okay, ninaweza nisiwe nilikuwa ile 100% kwa sababu ya ujana, mambo haya kama unavyofahamu. Lakini namshukuru Mungu sana kwamba sijatafuta sana kiasi cha kwamba labda nilifika hatua mimi nikaamua nikaenda huku nikaenda kule. Hapana. Hapana. Isipokuwa tu wakati mwingine kwenye mambo yetu haya ya utafutaji, kwa kweli ukweli kulingana na mtu na majukumu ulionayo, unajikuta ni kama unataka kutoka kwenye line. Na kwenye line yenyewe ni kwamba unaona sana sana ni ile attendance yetu. Attendance yetu. Kwa sababu hata kuhudhuria kanisani wakati mwingine inakuwa ya ngumu kulingana na namna ulivyo, ratiba yako na kila kitu ni hivyo. Lakini kama sio kwangu, tunao watu wengine kwenye utafutaji, na mimi nao pia marafiki zangu wengi ambao nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, wakati niko Olevo, mimi nilikuwa ni mtu wa huduma ya injili mashuleni, Uima.
Sawa sawa.
Kuna mtu alikuwepo kwenye safu yangu ya uongozi, kitengo muhimu sana. Kitengo muhimu sana. Siku moja ninakuja kupata ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alimshuhudia, alimuona, akaniambia, mwenyekiti, Bwana asifiwe. Anambia amina. Unajua nini fulani aliyekuwa nani wa maombi? Imekuwaje? Nimekutana naye. Ameweka hereni sikioni, kofia amegeuza, anasema yeye ni mtu wa hip hop. Lakini ni kama na kileo anatumia. Kwa unaweza kuona na kuwa nahisi kwamba huyu mtu kwa namna moja ama nyingine, siwezi kujua sana changamoto aliyopitia, lakini sijui historia kubwa sana ya malezi yake huko nyuma, ambayo kimsingi historia ya namna tulivyolelewa ina impact kubwa kwa maisha yetu ya utafutaji. Kwa sababu mimi katika maisha yangu nimesoma, nimekuwa na nimeishi na watu ambao sio watu wa imani yangu, wanafanya nisiyoyafanya mimi, lakini kamwe sikuwahi kushawishika kufanya wanayofanya na wao. Kwa sababu kwangu moja hayafai, lakini pia kwangu sio ushuhuda, lakini pia sio malezi yangu.
Sahihi.
Kwa hiyo ilinisaidia sana namna nilivyolelewa. Na kikubwa ni hiyo. Na namshukuru Mungu sana kwamba nimeanza maisha ya utumishi nikiwa katika umri mdogo. Ninajua ni nini maana ya kubaki kwenye mstari.
Hata kama ningefanya kazi sehemu ambayo vishawishi ni vingi, nimemwona Mungu akinisimamia sana. Nimemwona. Changamoto tu ni kama nilivyokuambia, walioko nje, unajua hawakuamini vile ambavyo wewe unajiamini. Hiyo tu. Lakini namshukuru Mungu kwamba sikumbuki kama kuna sehemu utafutaji ulinifanya nimwache Mungu ama nitoke kwenye mstari. Hapana.
Nusu saa kabla ya kuelekea sherehe unafanya nini?
Nusu saa kabla ya kuelekea sherehe, kitu pekee ninachokifanya ni kuizoom sherehe. Kuizoom sherehe.
Ukiwa na maana.
Kuizoom sherehe. Unajua kwenye sherehe kuna sisi washereheshaji kuna vitu vya aina nyingi nyingi kidogo. Kuna sherehe ambayo unapewa sherehe bana, unishereheshe sherehe fulani. Sawa sawa. Sherehe ina watu, halafu watu wanaitaka sherehe. Halafu sherehe ina watu, halafu sherehe ni kama haiwataki watu. Kwa maana hii, sherehe imekaa ina kitu tunakiita sisi vijana ina vibe. Sawa? Ina vibe.
Ule moto.
Ina ule moto.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa wewe kazi yako ni kama unatumika kama kichocheo cha ule moto ili sherehe ifaane. Lakini unakuta sherehe hiyo ina vibe, maana yake ni hii, una MC mzuri, una DJ mzuri, una ukumbi mzuri, una maharusi waliopoa kupita maelezo. Familia ya bwana harusi au ya bibi harusi imepoa kupita maelezo. Hiyo sherehe haiwataki watu.
Changamoto hapo.
Umeona? Na una sherehe ambayo inawataka watu. Una wote hao. Lakini walengwa wenye sherehe yao ni kama hawana habari na kinachoendelea. Unaona?
Na wewe kazi yako hapo ni kusherehesha sasa.
Na mimi kazi yangu ni kusherehesha. Kwa hawa watu wengine wanaokuja kupamba, wao wanakuja kufuata kile ambacho wenye sherehe wanafanya.
Sawa sawa.
Ni kama kuwapa backup. Sasa hayo ndio mambo ya kuzoom. Hii sherehe ikoje? Maana ukisha izoom sherehe ni ya mfumo huu, mimi niandae mifumo yangu.
Sawa sawa.
Unaona? Niandae mifumo yangu. Lakini pili, kitu kingine unaangalia sherehe, mwenye sherehe ni mtu wa aina gani? Ukishajua mwenye sherehe ni mtu wa aina gani, unaanza pia kuzoom picha. Waalikwa watakuwa ni watu wa sampuli gani?
Sawa sawa.
Unaona? Watakuwa ni watu wa sampuli gani? Watafanya nini? Hii kwa mfano kwa sisi manispaa yetu ya Kigoma Ujiji na maeneo mengine, unaweza kukuta mtu labda mtoto au bwana harusi, yeye anaishi tu hapa mjini, ila familia yake kubwa imetokea kijiji cha ndani ndani huko, ndani ndani huko. Sasa huyu yeye ameangalia mazingira akasema okay, hii sherehe yangu ninataka MC. Akaona huyu MC wa hapa hawawezi. Anatoka hapa anaenda Dar es Salaam, anaenda au sehemu nyingine yote, anamtafuta MC anayemjua yeye, labda anakwenda anamleta MC nichukulie mchekeshaji au mwigizaji ambaye kule wale 75% ya familia yake ama ya sherehe ni familia yake. Alafu huyu MC aliyekuja hawamjui.
Oh.
Kwa hiyo huyu aliyekuja ata crack jokes ili kuamsha nini? Ila ana crack jokes katika kati ya watu ambao hawamfahamu.
Sawa sawa.
Umeelewa? Halafu pia haijui kacha ya eneo husika na kacha ya watu husika.
Sawa sawa.
Nikupe mfano. Juzi kati nilikuwa na sherehe moja huko Kibondo Kifura. Kibondo Kifura. Nimefika pale na mimi nilikuwa surprise na kitu kimoja. Sisi kuna hizi ngoma zetu za asili. Unapiga fuhuru mwana, unaona wakina mama wanaingia, Wanacheza.
Hapo ndo tunaita makabila waje mbele.
Makabila, Waha ingie, watu gani ingie. Mimi nikaenda. Mimi nikajua sisi Waha ngoma yetu ndio hiyo. Kumbe wenzetu Waha wa Kibondo ndio hizo ni ngoma zao, lakini zina staili yake ya kuchezwa. Ndugu yangu, mimi nakaribisha makabila, mimi naona kina mama wanainuka wanafunga kanga viunoni. Naona kina mama wanainuka na kufunga kanga viunoni. Ndugu yangu, walikata viuno wale wa mama.
Ndio umezoea ile ya huku.
Walikata viuno. Sasa Waha wenzangu ambao tumetoka nao hapa mjini walichokifanya wao kwa sababu na wao hawako used na mazingira yale na aina ile, wao wanaona aibu.
Waona kama ni kituko.
Lakini wenye eneo lao hiyo ndio ngoma yenyewe. Na atakayezungusha kiuno sana huyo ndiye ameijua kuicheza ngoma vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wale wapendwa wangu wa hapa waenda mbinguni wanabaki wanasema, "Imani mwangalia yule mama, unaona anaelekeza kiuno kule kwa wachungaji na nini." Sasa mimi nikamwambia, nitamwambia achezeje na kati hii ngoma hivyo ndivyo inavyochezwa.
Ndio inavyochezwa, ya. Sawa sawa.
Mimi kama MC nilichokifanya, sikuamua kuwa mshamba wa yale mazingira, nikalazimika nishereheshe. Sasa unaweza ukaona wakati hayo yanaendelea, mimi nazika niseme, wakina mama sijaona, sijaona, sijaona. Maanake ukisema sijaona, sijaona, maanake waongeze.
Unataka wazidishe.
Unaona mazingira?
Yeah, sawa sawa.
Kwa mazingira.
Sasa unajua hapo kuna kitu ambacho unajaribu kupata hapa. Naona kuna changamoto kubwa sana kati ya japo hukuitaja kwenye zile changamoto, lakini hapo umenipa kitu cha kuzungumza kwamba unapata changamoto kubwa sana kuhusiana na hizi tamaduni ambazo unakutana nazo kwenye masherehe pamoja na makanisa yetu na imani zetu.
Yeah.
Viko vitu vingi ambavyo katika mitazamo na mapokeo ya makanisa yetu tunaona kama haviingiani na baadhi ya tamaduni na mila za makabila yetu. Ni unafanya nini kutafuta kuleta usawa? Kwa sababu katika hali kama hii umeingia kwenye sherehe ambayo unaona kabisa kwamba inaweza ikakugawa wewe kama MC, ikakuweka katikati. Huwa unafanya nini kuweka usawa?
Mimi kwa kweli, jambo la kwanza ambalo huwa nalifanya ni kama nilivyosema, zile dakika 30 kabla ya sherehe, umesha zoom mambo yote, umeona kuna hayo mazingira, inabidi wewe uplay katikati. Unajua shida ya kazi zetu za UMC ni kitu kimoja, kwa sababu mimi kazi yangu ikiwa nzuri nitatafutwa kesho.
Sawa sawa.
Kazi yangu ikiwa mbaya, nani anitafute nikamharibie sherehe?
Okay.
Nani anitafute? Na mpaka mtu anaacha katikati ya eneo ambalo lina ma MC 20, 30, amewaacha hao, amenifuata mimi, maanake ni kwamba ameona kwangu kuna kitu cha tofauti na ma MC wengine. Kwa mimi jambo la kwanza ninamsikiliza sana mwenye sherehe. Halafu mwenye sherehe ataniambia yeye anayotaka. Yale anayotaka ninayachuja mimi kwa sababu mimi ndo mwenye ratiba yote.
Sasa nilikuwa nataka ufike hapo. Ni kitu gani ambacho umewahi kumkatalia mwenye sherehe kwa sababu ya kulinda Ukristo wako?
Kitu ambacho nakumbuka nimewahi kumkatalia mwenye sherehe kwa ajili ya kulinda Ukristo wangu.
Usiniambie umekubaliana na kila kitu ambacho.
Hapana. Na kwa bahati nzuri, sherehe nyingi ninazoitwa, kwa mfano, kuna sherehe unaitwa za watu wanaokunywa kileo, ukawashereheshee.
Tusingezungumzia hili, nadhani hata wafuatiliaji wetu wangenilaumu baadaye. Kwa nini hatukugusia hii habari za kileo?
Yeah. Kwa bahati nzuri, kwa sherehe zangu ambazo mimi nimewahi kufanya, sijui labda kabla hapo baadaye kama ikija, halijawahi kuja jambo ambalo linaathiri ukiroho wangu.
kwenye majukumu yangu. Halijawahi, kwa sababu unajua mimi kazi yangu ni kusimamia ratiba. Kikitoka hiki mfano, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki, kikitoka hiki kinaingia hiki. Hakuna kitu ambacho mimi nakifanya physically zaidi ya kuinstruct tu.
Sawa sawa.
Huu muda umeisha ni huu, huu muda umeisha ni huu, hivyo.
Ni kama amejaribu kutu kwepa kwa namna fulani, lakini bado tutarudi pale pale. Kuna namna vile ambavyo anajaribu kunikimbia, lakini nitajitahidi kumrudisha kwenye kona ile ile, kwa sababu ni tuko naye hapa na tunatamani kujifunza vitu vingi sana kupitia kazi yake, lakini pia kuangalia namna gani anaishi maisha ya kiroho huku akiweza kumaintain ama kuendelea kufanya kazi zake kwa ufanisi. Unazingatia nini katika mavazi wakati wa sherehe?
Hapo sasa hiyo ndo hiyo. Mimi kwanza, mimi nina designer wangu. Ukifika hapa mjini kuna mtu mmoja ni mtata, fundi mmoja mzuri sana wa suti anaitwa Bed Designer House Suits. Ni kila nipatapo sherehe ninampa hiyo. Bana, na sherehe ni nini? Ni harusi. Aina ya sherehe ina determine uvae nguo gani.
Na nitaka niulize tu hapo kwamba kila sherehe lazima uvae suti ama kaunda suti?
Hapana, ni tofauti, sio lazima. Unabadilika kulingana na jinsi ambavyo unadhani utanoga.
Sawa sawa.
Unajua MC ni kiungo kikubwa sana kwenye sherehe, kiungo kikubwa sana. Watu wanakutizama. Na mimi kwa hivi siku za karibuni ni mara chache sana kunikuta nimerudia suti kwenye sherehe.
Sawa sawa.
Kila suti, amini, kila sherehe ina approach yake na suti yake ya kabisa.
Uko vizuri. Unatuogopesha.
Kila sherehe ina approach yake.
Unatuogopesha. Bei inaweza kawa sio mchezo.
Kila sherehe ina approach yake kabisa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nakizingatia ni kupendeza.
Sawa sawa.
MC. Yaani usije kawa ni kama umeniokota mahala fulani, unajua sasa unafika level fulani ambao watu wanakuona huyu ni professional kabisa. Yaani kama jina langu lilivyo, MC Kuki, the heavyweight MC.
Yaani lazima uzito uwepo.
Everything is heavy. Everything is heavy. Kwa jambo kubwa ninalozingatia kwenye kuvaa kwangu mimi, jambo la kwanza ni kupendeza, lakini pia kuwa unique kwenye sherehe husika.
Sawa sawa. Umewahi jikuta una hudumu, aidha unahubiri ama unafundisha, alafu ukaanza kusikia UMC unaingia ndani ya mahubiri yako?
Havikimbiani. Havikimbiani.
Sawa sawa.
Havikimbiani. Havikimbiani. Nakumbuka kuna wakati fulani nimekuwa nikiongoza ibada za Jumapili. Ukimaliza tu unasikia mchungaji kwenye kutamatisha, unasikia unajua bana, ibada ikiongozwa na MC inaenda kisherehe sherehe.
Inaenda yeah.
Havikimbiani.
Sawa sawa.
Unajua ukishakuwa MC tayari umetengenezwa kuwafanya watu wafurahi. Kuwafanya watu wafurahi.
Wafurahi. Sawa sawa.
Wafurahi. Nimekuwa nikimsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Pastor Hananja, anakwambia kanisani ndio sehemu pekee ya kufurahi. Ndio sehemu pekee ya kufurahi. Sasa mtu ana matatizo nyumbani, ana shida nyumbani, amekuja kanisani afurahi.
Sawa sawa.
Na mimi nikipewa platform kanisani ama kuongoza ibada ama kuhubiri, lazima utaikuta hiyo kitu imo.
Sawa sawa.
Manake ni lazima watu wafurahi. Ndiyo kazi yangu.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi mara nyingi huwa ninapata changamoto hiyo nikijikuta kwenye watu wengi na ni shughuli nyingine ambayo haihusiani kufundisha ama kuhubiri, huwa naona si nichape hata neno kidogo hapa.
Lazima. Lazima.
Sasa ndio sababu nimekuuliza, kwa sababu kama ni unaishi maisha ya UMC, ndio maana nikataka kujua kwamba labda kuna wakati mwingine huwa UMC unajaribu kujipenyeza kila eneo ambalo unakuwa.
Yaani sio tu kila eneo. Nikikutana na mtu tukaanza kuzungumza, nitakavyosema naye, mwisho wa siku utasikia, wewe MC wewe una maneno sana wewe. Wewe MC wewe una maneno sana. Kwa hiyo kwa wanaonifahamu, na kama huyo mtu hanifahamu kama mimi huwa ni MC, nikiondoka utasikia anasema, Huyu kaka anaongea sana.
Sawa sawa. Yeah.
Alafu anafurahisha kweli yani. Anaongea sana, anafurahisha sana. Kwa hiyo kwa kweli sasa tuseme masuala ya UMC ni kazi ambayo imetuingia damuni.
Sawa sawa.
Tunaiishi. Ni maisha yetu ya kila siku.
Amewahi kuwa MC ndani ya familia yenu ama wewe ni wa kwanza?
I say mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza.
Mimi ni wa kwanza kwenye familia. Sijui vizazi vya huko na sidhani kama ilikuwepo kwa sababu vizazi vya huko wengi ndio hivyo tena, lakini kwenye familia kwa maana ya uzao wa tumbo la baba yangu mimi ni wa kwanza.
Wewe ni wa kwanza.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria kufanya wakati ambako ukiwa katika makuzi ambacho unaona kabisa ni tofauti na kile ambacho unafanya sasa hivi?
Japo bado sijatoka kwenye leli. Japo bado sijatoka kwenye leli. Ya awali wakati nakuwa nilikuwa ninawaza kuwa mwanasiasa. Lakini mwanasiasa anayejua sheria sana. Na hiyo wakati mimi nakuwa mpaka nafika hatua, yani uko ukiniuliza unataka kusoma nini? Nilikuwa sipepesi macho. Mimi nataka kuwa mwanasheria hivyo. Lakini sana nilitamani kuwa mwanasiasa. Japo humu katikati sasa baada ya kuingia kwenye utumishi na nini na nini, bado ninayafanya hayo, lakini sasa unajua mimi nina mawazo tofauti sana na huenda na watu wengine. Still unaweza ukafanya siasa na ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri. Bado naliamini hilo.
Sawa sawa.
Kwenye maisha yangu bado naliamini hilo. Kwa hiyo nilichokiwaza sana kwenye maisha yangu ilikuwa ni hilo.
Okay.
Siasa, lakini niwe kichwani na uelewa wa nini? Wa sheria.
Ukihudhuria sherehe mbalimbali kama mwaliko wa kawaida, kuna MC pale mbele anaongoza sherehe. Watu ambao umekaa nao huwa unazungumza nao nini kuhusu yule MC?
Unajua ukishapata kibali kwa neema ya Mungu, ukiwa katikati ya watu ambao una kibali kwao, yule MC lazima watazungumza kuonesha kwamba bwana bado sana.
Naelewa.
Bado sana. Kwa hiyo watu wengi ambao nakumbuka kuna sherehe moja nimewahi kwenda, sio moja, zaidi ya tatu, zaidi ya tano. Mimi nilikuwa sio MC. Sasa na MC aliyekuwa amekuja alikuwa sio mkazi wa eneo hili. Kwa ni kama sherehe ilimshinda. Kacha na nini na nini. Alishindwa kuielewa hiyo. Watu wakasema hamna. Kuki. Bro, we bado. Yaani wewe, yani wewe uko pale, una kiti chako. Kwa lugha ya Kikwetu vijana sasa hivi. Una kiti chako mahala. Huyu MC ni hajui, ni hajui. Lakini nikajua tu ni kwa sababu tayari wameshazoea vionjo vya mtu fulani. Wamezoea vionjo vya mtu fulani. Kwa akija mtu mwingine wanahisi ni kama hajafikia vionjo vile. Lakini ukikaa na watu ambao una kibali kwao na yule ambaye anasherehesha hana kibali kwao, of course lazima watakuwa upande wako.
Yani kweli. Kweli. Unajitahidi vipi kukwepa kusimama katika habari hiyo? Nimekaa na watu wengi. Ukikaa na watu wa mziki, wapiga mziki, hakuna mpiga mziki ambaye anamsifia mpiga mziki mwenzake. Nimekaa na watu wengi, nimekaa na wacheza mpira. Ukikaa na mtu wa mpira, hakuna mtu anamsifia mtu anayecheza naye sehemu moja. Unajitahidi vipi kusimama katika kukwepa hili, kuona kwamba unaweza kusimama au kujihesabia ubora kuliko mtu mwingine?
Biblia inasema na kila mmoja wetu amhesabu mwenzie kuwa ni bora Kuliko yeye.
kuliko yeye.
Ni mhesabu huyo kuwa ni bora kuliko mimi.
Sawa sawa.
Sisi tunaoyaishi maandiko, unajua tuna namna gani utatoka hapo. Kwenye mazingira kama hayo, jambo la kwanza watasema, haurudishi neno.
Sahihi.
Unajitahidi kukaa kimya, unawajibu kwa ukimya tu.
Sawa sawa.
Watasema huyo huyo huyo, wanasema
Sawa.
Ni mzuri. Mbona ni mzuri? Mbona ni mzuri? Mbona shughuli inaenda? Au je mna mambo yenu? Mbona mnaona sherehe imechangamka eh? Kwa unajitahidi kukaa kimya, lakini pia kutokuwa sehemu ya kuwa support, kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi ya aina yako, unaona? Kwa namna moja ama nyingine mna partner. Mna partner. Mimi nakumbuka kuna Mahala kuna watu fulani wamekuja, yule MC alikuwa sio mwenyeji, ilibidi anione kwanza. Bwana njoo hapa, namwelekeza hapa, bwana tunafanya hivi hapa, hapa sasa sikiliza, kwa Kigoma yetu ukifanya hivi hawatakuelewa.
Utaharibu.
Hapa fanya hivi, akifanya hivyo kwa hiyo sisi bado ni watu wa moja, tunafanya kitu kimoja kwa namna moja ama nyingine, tuna kila sababu ya kusapotiana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo najitahidi sana kuwa neutral.
Unafanya nini kutafuta ubora wa kazi yako kila wakati?
Ni kupata jambo la kwanza ni kujifunza kwa watu wengine ambao nahisi kwanza wamefanikiwa kuzidi, kwa sababu kila mmoja ana mtu ambaye ni bora kuliko yeye.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Unaweza unasema mbele za watu, lakini ukikaa mahala unaamini fulani ni bora kuliko mimi, lakini anafanyaje? Mimi ni mtu ambaye huwa ninajaribu kupitia hata mitandaoni kuona wengine wanasherehesha kwa mifumo ipi na mimi nifanye nini niwe bora. Lakini pia kitu kingine ninaangalia kwenye eneo nililopo, wenzangu na mimi wanafanyaje. Kama mimi naonekana kuwa ni bora kuliko wao, nifanye nini niendelee kuwa pale?
Sawa sawa.
Nifanye nini niendelee kubaki pale? Nikishafanya hiyo kautafiti kangu, ninayafanyia kazi hayo.
Ni upi mchango wa kanisa kusaidia vijana kufikia ndoto zao?
Unajua hilo ni jambo moja muhimu sana. Na nikiri tu kwamba makanisa yetu
Yetu.
hususan kwa eneo langu nalolitoka, hiyo kitu bado. Yaani kijana anafanya kitu halafu kanisa liwe nyuma yake, bado. Bado kabisa.
Tunaweza tukaangalia sababu zinaweza zikawa ni zipi, labda kwa ufupi, kwamba labda hii ndio inachangia hii. Kuna namna vile ambavyo vijana tumekuwa tukichukuliwa kwa namna tofauti, kutokuaminika, kutopewa nafasi na vitu kama hivyo.
Tunapozungumza mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kimwili 100% ni mtu kutokamo, tuseme, tumie lugha ya Kisukuma, kutokamo economically.
Sawa sawa.
Yaani mimi leo niko hivi kiuchumi nitoke. Tuna vijana wetu wengi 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 ambao wanafanya kazi sio sawa na kazi ninayoifanya mimi, lakini kama sio hii labda ni mpiga picha, kama sio mpiga picha ni fundi umeme, kama sio fundi umeme ni mtu fulani. Mimi ni meneja wa hoteli, lakini wengi hawako nyuma yangu. Kwa nini wanasema kwenye hoteli unafanya kazi kuna wakati watu wanakuja kufanya nini? Mambo ya uchafu.
Uchafu.
Lakini kwenye hoteli uliopo kuna watu wanakuja kunywa, maanake kuna vileo vinauzwa, na wewe ndo msimamizi wa hiyo hoteli. How comes?
Unasimamia watu walewe
Na umeokoka.
Kwa nini unaruhusu watu walewe?
Unaipata hiyo picha eh? Sasa huyo kimsingi anataka ku challenge urokole wako na si vinginevyo, anataka ku challenge urokole wako ambayo ukijaribu kuiangalia ukaipima kwenye sipendagi kuwajibu sana kwa sababu ninahisi ni low, yani ni uelewa, tunapishana kwenye uelewa, na kwa sababu tunapishana kwenye uelewa najitahidi kumwambia Mungu anisaidie tukaa kimya na nikubaliane na kile wanachokisema wao na nisiwajibu lolote.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu ni debate ambayo haitanisaidia. Umenielewa? Haitanisaidia. Haitanisaidia.
Sawa sawa.
Wewe kwa taaluma yako, wewe ndugu yangu Mgina, ikitokea mfano kuna imani fulani tofauti na imani yako, wanasema wanataka wafundishwe Biblia, utakwenda kuifundisha kweli? Hutokwenda?
Nitakwenda kwa sababu ya kitu kimoja kwamba tulitumwa kwa mataifa wote. Hilo ndilo kusudi la kuhubiri Injili, ni kwa ajili ya mataifa wote, pasina kuchagua kwamba hawa watu ni wa mlengo gani.
Sehemu moja kwenye Biblia, wakati nadhani ni Mtume Paulo anasema na mambo ya wakina mama kwa maana ya wanandoa, akawa na shauri Mtume Paulo anasema ikiwa kuna mwanamke ambaye mume wake sio muamini, usimkimbie, isipokuwa huyu amjue Mungu kwa kuiangalia tabia zako na mwenendo, abadilishwe na mwenendo. Lakini ukumbuke huyu uliye naye, Paulo anasema usiachane naye.
Sawa sawa.
Usiachane naye, ila tu huyu sasa amjue Mungu wako kwa kutazama mwenendo wako ulio mzuri.
Sawa sawa.
Kwa kutazama mwenendo wako ulio mzuri. Leo hii ni kweli niko pale, kwa mfano kwa kipindi hiki watu wakiniangalia wanasema bado umepungua, alafu ndo wanajua mimi nina maombi ya siku 40.
Sawa sawa.
Kikanisa. He! Wanashangaa, unaweza? Sababu tangu nimeingia pale tulikuwa tunayo kitu. Ama kwa kanisa letu tulikuwa tujafikia, kwa sababu tunayo kila mwaka mwezi wa kwanza mpaka wa pili katikati pale huwa tunazo siku 40 za maombi. Sasa wanashangaa, huyu bwana amefunga siku zote hizi.
Naona ni kitu cha ajabu.
Na wengine wanasema bwana, na mimi kwa kweli ndio wanasema na wao ngoja waanze kujaribu, waone kama watafunga. Unaweza ukaona kitu kama hicho. Kwa hiyo siendi kumanage pombe.
Sawa sawa.
Siendi kumanage pombe hata siku moja. Wala siendi pale kuwa motivate watu waje wafanye hivyo wanavyokuja kufanya. No. Mimi nimepewa pale target yangu, toa hoteli yangu hapa ipeleke hapa. Mimi niko pale kuhakikisha ninaleta positive ideas. Kuinnovate, kuhakikisha kwamba kuna utendaji kazi mzuri, lakini pia mwenye maono ya kufungua hii kitu ayaone matunda ya maono yake.
Sawa sawa.
Hivyo.
Mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Uzima, hatuna sababu ya kupepesa macho. Huyu ni MC, lakini sio tu MC, ndani yake pia kuna neno. Kwa hiyo ni MC lakini anakupiga na neno. Tunamshukuru Mungu sana kuwa na mtu wa namna hii. Hiki ni kipawa na ni zawadi ya pekee sana kuwa na mtu ambaye anaweza akafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti na bado anamjua Mungu na bado anamtumikia Mungu. Hii ni zawadi kubwa sana kwa nafasi aliyonayo. Kwa vijana wengine wengi wangekuwa wamekwisha muacha Mungu na kuishi maisha yale ambao wanajua wao, lakini bado amemshika Mungu, bado anamtumikia Mungu, lakini pia bado anafanya kazi zake kwa ufanisi. Swali langu la mwisho kwake nataka nimuulize kwamba katika kazi yako ya UMC ni tukio gani ambalo hutawahi sahau? Ni tukio gani la tofauti ambalo limewahi tokea kwenye kazi yako ya UMC?
Na sio tu tukio, yani ninachokikumbuka mimi ni sherehe yangu ya kwanza.
Sawa sawa.
Ukumbuke ile sherehe sintaisahau, naikumbuka mpaka kesho. Kwa sababu ndiyo sherehe yangu ya kwanza. Nimepewa karatasi niandike ratiba, sijawahi kusherehesha pengine popote. Sijawahi kuwa MC wa sherehe ya harusi, ukiacha ile ya maombi. Sijawahi kuwa MC wa sherehe yoyote nyingine kabla. Hiyo ndiyo ya kwanza.
Sawa sawa.
Sintaisahau hiyo. Kwa sababu nilitumia karatasi kama tatu. Andika futa, andika futa, yani kupanga matukio. Lianze tukio gani, lifuate tukio gani, lifuate tukio gani. Hiyo sintosahau.
Lakini nafikiria kitu kimoja kwamba unadhani kwa nini vijana wengi wanaogopa kufanya sherehe siku hizi?
Yeah, unajua mambo yamebadilika.
Aha, na mimi nataka kujua hayo, yale ambayo ni tofauti na sherehe za mwanzo.
Mambo yamebadilika. Sasa hivi Kila kijana anayefunga ndoa ama anayefanya sherehe ya harusi anatamani sherehe yake iwe ya viwango fulani, sherehe yake iwe nzuri,
Nzuri.
iwe nzuri. Sasa hiyo sherehe mpaka ifikie hapo inaanzia huku nyuma, mpaka mtu afike hatua ya kufunga ndoa, huyo mtu amepata mchumba, huyo mtu ametoa mahari, huyo mtu amefanya pledge.
Sawa sawa.
Sasa vikorombwezo vilivyo vingi kwenye hiyo sherehe, yaani maandalizi ya hiyo harusi, hiyo gharama inawashtua walio wengi. Na ndio maana ukimfuata kijana akaambiwa na vipi wewe, unasikia najipanga.
Yeah, bado tunajipanga.
Tupo kwenye mchakato. Tupo kwenye mchakato.
Tunasikilizia.
Tunasikilizia kidogo, tunasikilizia, tupo kwenye mchakato.
Sawa sawa.
Hivyo kwa hiyo zamani haikuwa na mambo mengi. Ukweli ni kwamba zamani hakukuwa na mambo mengi. Zamani ilikuwa ukiwa na shilingi 500,000. 500,000. Japo 500,000 za zamani sasa ni kama milioni 5 sasa hivi.
Ni kweli.
Pesa ya zamani, kwa mfano sisi tunaotokea maeneo ya vijijini, vijijini bado kuna ule uzamani kidogo, tofauti na mijini. Vijijini bado kuna ule japo na wao sasa wako wanaanza kubadilika, wanasogea.
Wanasogea.
Wako kijijini lakini wako kimji zaidi.
Sawa sawa.
Kijijini ilikuwa ukiwa na sherehe, ukiwa na sherehe ni ya kwako, hakuna mtu atakayempelekea kadi ya kuchangia, ila atakuja kula ubwabwa, lazima aje, na asipopata ubwabwa atalaumu sherehe ya kimaskini sana hii.
Yaani kula lazima aje. Itakuwa ni kituko cha kijiji.
Kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Kijijini utasemwa sana, unaweza ukaona mazingira kama hayo, lakini na wao sasa hivi wanabadilika. Sasa hivi na wao wanapitisha michango hata kama ni 1,000 1,000, 2,000 2,000, wanakwenda kujumlisha na ule mchango mkubwa wa bwana harusi ama wa familia ya bwana harusi ama bibi harusi, halafu inafanyika sherehe tu nzuri, lakini kwa gharama kiasi kidogo sana.
Sawa sawa.
Leo hii mjini, zamani hakukuwa na mambo ya ukumbi mzee, hakukuwa na mambo ya ukumbi, hakukuwa na mambo ya kwenda saluni.
Sawa sawa.
Zamani hakukuwa na mambo ya mtu kuvaa suti mbili mbili, eh? Zamani ilikuwa ni mshenga wako mwenyewe atavaa suti yake na wewe utavaa suti yako.
Mradi mmalize shughuli.
Zamani hiyo, unaona?
Yeah.
Zamani hakukuwa na mambo ya honeymoon mzee, eh? Hakukuwa nayo mambo ya honeymoon.
Yeah. Sawa sawa.
Watu wanataka waende location.
Ah, yeah, ndio.
Sasa hivi tu mtu akitangaza uchumba anataka kafanye event.
Picha zipigwe nyingi.
Umeshaona? She says yes. Kwa lazima atafute sehemu aende, atafute marafiki, akate kama 300,000 hivi, 500,000.
Yes,
Hiyo ni kutangaza tu uchumba, kale ka event, ka engagement.
Pete tu.
Unaona? Haya, atakwenda kutangaza uchumba, nini, ndoa, anatafuta ka event tena na marafiki. Sasa huyu ambaye rafiki yangu ananipeleka kwenye matukio yake yake yake, ninaona zile gharama anazozitumia imefika kwangu sasa, uwezo wa kukabili zile gharama sina, ndo hapo nasikilizia.
Inakuwa shida.
Bado kidogo, najua tunajipanga, bado tunatafuta mambo yakiwa sawa, tunamsanua mshua. Kwa
Ushauri wako tufanye nini?
Ushauri wangu kwa vijana wenzangu, ushauri wangu kwa vijana wenzangu, jambo la kwanza, haya mambo ni Mungu ahusike. Haya mambo ni Mungu ahusike, kuanzia karama na kipawa alicho nacho mtu ni Mungu ahusike. Lakini pia kutaka kuingia kwenye mambo ya sherehe ni Mungu ahusike. Ndio, ni Mungu ahusike.
Sawa sawa.
Mungu, kwa sababu tumewaona na uzuri ni maisha ambayo tunaishi. Tunao watu wengi waliokuwa watumishi wakiwa vijana, wameingia kwenye ndoa, utumishi umeisha. Ni mambo haya mawili, ama alikosea kuoa ama alikosea kuolewa. Manake ameenda kwa mtu ambaye sio sahihi kwake.
Sawa sawa.
Na kwa sisi, kwa watu wengi wa sasa, changamoto kubwa ambayo tunaipata, changamoto kubwa ambayo tunaipata, ndugu Mgina, Ni moja. Unajua zamani ilikuwa ni kwamba mtu akitaka kuoa, anataka kuangalia binti aliyelelewa vizuri, aliyetoka kwenye familia, anaanza kuangalia background ya familia. Lakini kulingana na maisha tulionayo sasa hivi, mtu haangalii hayo tena, anaangalia huyu yukoje economically na
Sawa sawa. Mentally.
mentally, kwa maana amesoma, hajasoma, ana kazi, hana, kwa pande zote mbili, wa kike na wa kiume. Sasa kuna mtu mwingine kwenye mazingira kama hayo, tunarudi kwenye ule wimbo wa Bwana Ambwene, unajikuta imani yako hata ya kirokole unaiweka kwenye vitu vinavyoharibika, unaweka kwenye kazi, unaweka kwenye elimu. Huyu mume kuna siku hatakuwa na kazi, huyu mume kuna siku elimu yake haitomsaidia. Umeshaona? Huyu mtu ambaye umeona ni mzuri, kuna siku uzuri wake utaharibika. Sasa imani ukiiweka kwenye vitu, vile vitu vikipigwa, imani imepigwa. Imani ikipigwa, umeyumba, umeisha.
Sawa sawa.
Kwa jambo la kwanza ni kumsikiliza Mungu sana. Ushauri wangu kwa vijana wenzangu ni kumsikiliza Mungu sana, lakini kutulia, kufuata maelekezo ya neno na maelekezo ya wanaotuzidi umri, kwa maana ya ushauri.
Amen.
Hii itatusaidia na hata kwenye shughuli zetu, utumishi wetu na majukumu yetu mengine, tutamwona Mungu atusaidia.
Amen.
Yanayofuata yanabaki kuwa ni ziada.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine ni ziada, tutazidishiwa.
Amen. Swali la nje ya mstari.
Karibu.
Ma MC huwa wanakosa chakula?
Wakati mwingine ma MC huwa wanakosa chakula kwa sababu kuna sherehe unaenda, halafu unaona ni kama wanakupa hela ndogo, halafu wanakutaka uchangie ili usomeke kwenye nini, watakaopata nini, chakula.
Chakula.
Wewe inabidi uambie, "Ah, mimi siji kula, naombeni hela yangu ambayo inanistahili." Hayo mambo ya kula, kamati korofi wanasema anataka shilingi ngapi? 200,000, 300,000, 500,000, na hataki kuchangia. Sawa, mpeni. Na bro, hautakula. Watamaliza, utamaliza kazi yako. Ukimaliza kazi yako,
Chakula nyumbani. Chakula ulikoemea.
kula nyumbani, kula ulikoemea, sio kuchangia bwana.
Sawa sawa.
Lakini kwa wale wanaojitambua na hasa ma MC wanaojitambua, sisi ukiniita kwenye sherehe yako, issue ya chakula ni by the way. Kwanza tuzungumze kazi, kwanza tuzungumze kazi. Usinitishe chakula ili unipunguzie pato langu.
Okay.
No.
So hiyo inaweza kutumika kama njia ya kupunguzia.
Inatumika kama njia.
Oh.
Yeah. Inatumika sometimes. Inatumika. Sasa mimi sipo kwa hiyo. Inatumika sometimes. Lakini kamati nyingi ni waelewa.
Sawa sawa.
Kamati nyingi ni waelewa. Akikuita mnazungumza, tunakupa shilingi 600,000, laki kadhaa, laki kadhaa, kama ni milioni. Hiyo issue hakuna. Mimi nimehudhuria sherehe moja, nimealikwa sherehe moja nje ya nchi. Nimeenda kusherehesha sherehe moja Kongo, Kalemie. Tusha bargain, tushamaliza. Kwa umeshanitumia kama ni visa, nauli, mimi nakuja. Mambo ya chakula yanakuja automatic.
Sawa sawa.
Kwenye sherehe zote MC habari ya chakula chake inakuwepo automatic. Lakini wengine sasa, wengine wanaitumia kama trick.
Oh. Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Sauti ya Uzima, tumekuwa na wakati mzuri sana pamoja na MC, mwanasheria, mtumishi, meneja. Haya ni majina tu, lakini jambo kubwa sana ambalo napenda ni kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamjua Mungu. Yeye ni mtu ambaye anasimama katika misingi ya kiroho. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumekuwa tukijifunza kuangalia misukumo ya maisha namna gani inaathiri ama inaweza kugusa maisha ya kijana katika habari za utafutaji. Tumeongea mambo mengi sana, lakini muda wetu unaweza usitutoshe. Yeye atatupatia mawasiliano yake, atatuambia ni wapi anapatikana, ili kama kuna mtu una swali ama unamhitaji kwa ajili ya kazi Au mambo mengine ya ziada. Umesikia anasema kwamba anatoa pia ushauri wa kisheria. Kwa hiyo kama unaweza ukawa una uhitaji wa masuala ya kisheria ama mambo mengine yote ambayo umesikia amekuvutia katika yale amezungumza hapa, unaweza ukamtafuta kwa wakati wako. Kwa hiyo atatupatia namba yake ya simu hapa kabla hatujafunga kipindi chetu. Karibu sana.
Asante sana.
Labda ungewatajia namba zako za simu hiyo utakapokuhitaji wa kutafuta.
Instagram unaandika mckuki_official, unanipata pale. Kuna picha zangu za sherehe na matukio mengine. Lakini pia ninapatikana manispaa ya Kigoma Ujiji hapa. Wakati mwingine ukinitaka ninapatikana Mwitongo Garden Hotel kwa matumizi ya shughuli za hoteli, location na vitu vingine. Kisheria ukifika AMC Attorneys and Legal Consultant, hapo nipo, tunakutana hapo, tunazungumza mambo ya mlengo wa kisheria. Karibu sana.
Na kanisani? Unatualika wapi?
Kanisani mimi napatikana kanisa la FUPC Mji Mwema lililoko Mji Mwema, ni tawi la Mwanga.
Amen.
Yeah.
Usiache ku like na kusubscribe channel yetu ya Sauti ya Uzima. Unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini kwa ajili ya comment tuweze kujua nini ambacho unazungumza juu ya somo na kile ambacho tumezungumza kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kufuatilia kipindi hiki hadi wakati mwingine ambapo utakuwa pamoja hapa. Mungu awabariki sana sana sana. Amen.
Amen.